Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za burudani, lakini pia habari zinazohusu macelebrity na mastaa na watu maarufu hapa Bongo. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. E bwana, baada ya Harmonize kuguswa kihisia kabisa na kitendo alichofanyiwa mwanadada Wema Sepetu cha kudhihakiwa kwamba hana gari wala amiliki gari pamoja na usupastar wake wote aliokuwepo nao, lakini pia tunafahamu Wema Sepetu ana fan base kubwa katika upande wa akina mama hapa Tanzania. Sasa baada ya Harmonize kuguswa, tunafahamu kwamba Harmonize amemzawadia gari. Sasa baada ya kumzawadia gari baada ya dhihaki hiyo Harmonize ameweza kufunguka ni kwa nini amemzawadia Wema Sepetu gari. Moja ya sababu ambayo ameweza kuitaja Harmonize akiwa Insta Live kupitia akaunti yake ya Harmonize TZ, amesema kwamba Wema Sepetu amekuwa ni mwanadada ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa akina dada wengine hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu ni alishashinda Umiss Tanzania na amekuwa akiwa influence wasichana wengine wote ambao wamehisi ama wamekuwa wakipenda kuwa mamisi kwa hapa Tanzania. Lakini pia sababu ya pili anazungumzia ule ukaribu aliokuwepo nao wa kiusanii, lakini pia tunafahamu wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Movie ni watu ambao wamekuwa close sana kila siku, lakini pia kila matukio mbalimbali. Hizo ni sababu ambazo msanii Harmonize amefunguka za yeye kwa nini ameweza kumzawadia mwanadada Wema Sepetu gari aina ya Range Rover. By the way, nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante. I'm out. Ciao.